Back.
Najua roho ya Christmas imerudi.
Unaweza sasa ukaketi.
You can sit.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord so much.
Naamini kabisa mioyo yetu ina furaha kwa sababu ya kumbukumbu ya Christmas.
I believe our hearts are joyful because of the commemoration of Christmas.
Tunakumbuka kwamba Yesu Kristo amezaliwa, tumepata mwanaume.
We remember Jesus Christ is born. We have got a man.
Anasema kwa ajili yetu tumepata mtoto mwanaume.
So for us, we have got a son.
Nasi tunamrudishia Mungu sifa na utukufu.
And we return to God the glory and honor.
Napenda nilete salamu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. Dunstan Haule Maboya.
I'd love to bring greeting from our Baba, Dunstan Maboya.
Nimekuwa nikimfuatilia mpaka hata sijui tena yuko wapi.
I've been following him, I don't even know where he is.
Lakini ninachojua kwenye mkesha wa mwaka mpya yupo.
What I know, in the New Year's Eve, he is here.
Mwaka mpya atakula hapa.
New Year, he will eat with us.
Lakini pia napenda nilete salamu kutoka kwa familia yake, mke wake na watoto wote wamepita hapa asubuhi ya leo wakielekea Ngorongoro kwa ajili ya kupumzika kwa siku mbili.
I'd like to bring the greetings from his family, the wife and the children. They passed here to Ngorongoro to rest for 2 days.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaleta salamu zao, wanasema heri ya Christmas na mwaka mpya.
They bring their greetings to you. They say, Merry Christmas and Happy New Year.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapigie makofi.
Put your hands together for them.
Lakini pia nataka tu niseme kwamba mkesha wa Christmas mwaka huu sio wa kukosa.
But I love also to say, the New Year's Eve overnight is not for you to miss.
Utakuwa ni wa tofauti kabisa.
It will be an amazing overnight.
Na hata zile sherehe zetu za tarehe 3
And also our celebration of the 3rd of January,
zitakuwa ni sherehe ambazo hata yani sipati picha.
I don't get a picture of that day.
Zitakuwa ni za utukufu.
There will be of glory.
Na rangi yetu ni zambarau.
And our color is purple.
Hakikisha unavaa zambarau.
Make sure you wear purple color.
Zambarau ndio rangi yetu. Sio kwamba tumechagua tu.
Purple is our color.
Na ndio maana unaona kanisa limeshaanza kufanana zambarau.
No, we have just chosen the color. And you see the church is looking as purple.
Ni kwa sababu ya utukufu.
It's because of the glory.
Zambarau inaachilia utukufu.
Purple releases glory.
Na ndio tunataka tuingie kwenye utukufu huu tunapoanza mwaka.
So we want to enter that glory as we start our year.
Kwa hiyo rangi yetu ya tarehe 3.
So our garment, the color of our garment, the one who is not here hasn't heard, tell him or her it is purple.
Na yule ambaye hayupo hajasikia, mwambie ni zambarau. Kama hauna, chukua kitambaa cha meza kule nyumbani ujifunike nacho.
Even if you don't have, take a cloth, any type of cloth, just but come with a purple thing.
Lakini uje na zambarau. Ni muhimu sana kwa sababu ni kitu ambacho tunafanya katika ulimwengu wa roho.
It is so important because we do it in the spiritual realm.
Ibada yetu ya leo ni fupi sana, lakini ninaamini kabisa kwamba kuna kitu kitakachofanyika ndani yako.
Our service today is very short, but I truly believe there is something going to be done in you.
Kwenye ibada ya kwanza tumeona watu wamefunguliwa, watu wamepona, na zaidi ya yote watu wametengeneza maisha yao na Bwana.
In first service of people who are being healed, people got healed, and people have made their life with Jesus.
Nami naamini Roho Mtakatifu aliyokuwa kwenye ibada ya kwanza ndio Roho Mtakatifu ambaye yuko katika ibada hii.
I believe the Holy Spirit in the first service is the same Holy Spirit in this service.
Tutakuwa tuna ibada fupi sana kwa sababu baada ya ibada tuna kikao cha kanisa zima.
We'll have very short service because we have a meeting of the whole church.
Haleluya. Kwa hiyo ibada yetu itakuwa ni fupi lakini very powerful.
Hallelujah. So our service will be very short, lakini yenye nguvu.
Kwa hiyo jiandae tu moyo wako kwa ajili ya kupokea kile ambacho Roho Mtakatifu amekiandaa kwa ajili yako.
So just prepare your heart to receive that which the Holy Spirit has prepared for you.
Haleluya. Na ninaanzia pale pale ambapo nilikuwa nimezungumza siku ya Christmas,
Hallelujah. I'll start there where I started with Christmas, but I'll go deep a little bit.
lakini nitaingia ndani kidogo. Siku ya Christmas nilizungumza kwa habari ya mpinga Kristo, lakini leo ninazungumza kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo.
The day of Christmas, I spoke about the Antichrist. But today I'm speaking about the coming back of Jesus.
Ukiangalia kama zimefanana, lakini hazijafanana.
They look alike, but they're not the same.
Haleluya.
Hallelujah.
Na niliingia ndani sana siku ya Christmas katika masuala ya mpinga Kristo.
And I went deep inside the day of Christmas in the issues of the Antichrist.
Kuna wengine wakanipigia simu wakaniambia, mchungaji, tumeondoka kanisani. Pata tusipomuona Yesu ni kazi bure.
In whatever we're going to get, all of them is vain.
Katika vyote tutakavyovikimbilia na kuvifanyia kazi kwa nguvu yote tuliyokuwa nayo, Suleiman alijaribisha akasema ni ubatili na ni kujilisha upepo.
In whatever we're going to run for and to work upon it diligently with the power that we have. Solomon tested and he said, all this is just vanity. It's to feed the wind.
Kuna vitu ambavyo tumevipa kipaumbele leo Lakini mwisho wa yote utakapofika, wewe mwenyewe utasimama na kusema hakika vyote ni ubatili.
There are things we have given priority But all said and done, you can stand and say, surely all of this is vanity.
Na ushahidi upo.
And the testimony is there.
Nilikuwa naangalia kwenye mitandao jana na juzi, nikaona nyumba ya Michael Jackson ilivyopigwa mnada kwa robo ya robo ya bei aliyonunulia.
I was looking in the internet last days. I saw the house of Michael Jackson being auctioned on the cost of the price he bought the house with.
Alinunua kwa dola milioni 252,
He bought dollar of 200 million.
imeuzwa kwa dola 22.
It has been sold by only $2.
Haleluya. Lakini ni kitu ambacho kwake kilikuwa na kipaumbele.
But it's something that to him was something that had the priority.
Ni nyumba ambayo hata hewa ya kawaida aliona haina maana.
In the house is the normal air was not meaningful.
Alikuwa anahema kwa oxygen.
He was breathing using the oxygen.
Ile oxygen ambayo mtu anawekewa akiwa mahututi, yeye ilikuwa ni pumzi yake ya kawaida.
The oxygen that somebody is kept in the hospital, it was his breath.
Lakini leo watoto wake hawana hiyo nyumba.
But today, his children don't have the house.
Imepigwa minada, haipo.
It has been auctioned. It is not there anymore.
Hata tukiendelea katika jiji la Arusha, zunguka kwenye mahoteli makubwa yaliyopo.
Even if you look in the city of Arusha, just move around the big hotel, 5 hotels.
Nenda Impala, kumejaa vumbi.
Go to the Impala, it is full of dust.
Nenda pale Sanawari na Ura Springs, ni vumbi tupu.
Go to Sanawari, Naura Spring, it is full of dust.
Haleluya.
Hallelujah.
Alichokuwa anahangaikia yule baba.
What he was hustling that man,
Wakati nikiwa kwenye tour nilikuwa karibu mpaka kwa tunaenda kubadilisha dola pale.
when I was tours, we were changing the dollar there.
Ukienda saa 7 ya usiku yupo.
When you go 1 in the evening is there, in the 10 a.m.
Ukienda saa 4 asubuhi yupo.
is there, 7 a.m.
Ukifika saa 1 asubuhi yuko.
is there.
Alikuwa halali yule baba.
He was not sleeping.
Anachacharika, anatafuta hela.
He was looking for money.
Ni miaka miwili tu.
Only 2 years.
Havipo.
They're not there anymore.
Biblia inasema vyote ni ubatili.
The Bible says all things is vanity.
Vile tunavyoviona vya maana ni ubatili.
Whatever we see that they are so meaningful, it is vanity.
Ndio maana Biblia inasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu na vingine vyote vitazidishwa.
That's why the Bible says, seek first the kingdom of God, and the rest shall be added unto us.
Vyote ambavyo tuna spidi navyo vinavyotusababisha tusiweze kumwona Mungu, vinavyosababisha tusiweze kuomba.
Whatever we are looking for in speed, that makes us not to see Jesus, that makes us not to pray.
Wakati mwingine tunatangaza maombi siku 40, na mtu anaomba siku 40, lakini kwa sababu moyo wake na akili haupo katika yale maombi, lakini anaomba kwa sababu ameambiwa aombe.
Sometimes we declare prayers for 40 days. Some pray for 40 days. And because their mind and their hearts are not aligned in the prayers, they pray because they're told to pray.
Anamaliza siku 40 hajaisikia sauti ya Mungu.
They finish the 40 days. They haven't heard the voice of the Lord.
Anamaliza siku 40 Mungu hajasema kitu chochote.
They finish 40 days. God hasn't said anything.
Si kusudi la Mungu.
That is not the purpose of God.
Biblia inatuambia kwenye ile Isaya 9:6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
The Bible tells us in the book of Isaiah 9:6, and for us a son is born. We are given a son, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called a Wonderful Counselor, a Mighty God, Everlasting Father, and the Prince of Peace.
Tunachokitafuta kwa Mungu, Mungu anasema kwamba tumepewa sisi, tumepewa Baba wa milele.
What we seek from God, we are given to us. We are given everlasting Father.
Tunaye Baba, haleluya.
We have a Father. Hallelujah.
Tunaye Baba ambaye hatakufa.
We have a Father who will never die.
Tunaye Baba ambaye yuko, alikuweko jana, atakuweko leo na nitakuweko milele.
We have a Father who is. He was there yesterday. He is there today. He'll be there in eternity.
Ninajua tunapokuwa makaburini tunajipa moyo kwamba tutamuona yule aliyekufa, tutamuona tena.
We know where you're in the grave. We give us, we encourage ourselves. We are going to see him. We are going to see the one who died.
Ni kweli tutamuona tena, lakini hatutakuwa na mahusiano yale ya kiundugu tena.
It is true, we are going to see him again. But we won't have the relationship of the one that is upon the family.
Mimi sitakuwa na mahusiano ya kiundugu na baba yangu aliyenizaa.
I won't have the family relationship with my mama who bore me.
Nilipomzika pale kaburini, ilikuwa ni mwisho wa hadithi yangu na yake.
When I bore her, when I buried her in the grave, it was the end of my story with her.
Sasa tunakwenda kwenye facts za Injili.
So we are going the facts of the gospel.
Haleluya. Hatuko katika masuala ya kutiana moyo, kwa maana hatuko katika ibada ya msiba.
Hallelujah. We are not in the issues of encouraging each other because we are not in the funeral.
Yesu Kristo, haleluya, aliulizwa maswali na wanafunzi kwamba kuna mtu, kuna mwanamke mmoja ameolewa na baba mmoja, yule baba amekufa, akaolewa na baba wa pili, akaolewa na baba wa tatu, na wa nne, na wa tano, na wa sita, na wa saba, wote wamekufa.
Jesus Christ. Hallelujah. He was asked question by the disciples that there's a person, there's one woman. She's married by one man. That man died. She got married to the second man, and the third man, and the third husband, and the fifth, and the sixth, and the seventh. All the men died.
Kule mbinguni atakuwa ni mke wa nani?
When she goes to heaven, whose wife shall she be?
Yesu Kristo akawaangalia akasema, nyinyi kama mwelewi, kule mbinguni hakuna biashara ya mume na mke.
Jesus Christ looked at them and they said, you don't understand. They are in heaven. There is no business of husband and wife.
Kule mbinguni hakuna biashara ya mama na baba.
In heaven, there is no business of father and mama.
Kule mbinguni hakuna biashara ya mtoto na dada.
There in heaven, there's no business Also ascended to heaven.
Haleluya. Biblia inasema tutakuwa kama malaika.
Hallelujah. The Bible says we're going to be as angels.
Biblia inasema kabla hatujakuwako Mungu alitujua kwa majina.
Before we were here, God knew us by name.
Alitujuaje kwa majina kama tulikuwa hatupo?
How did he know us by name? If you were not there, it means there's a place we came from.
Ina maana kuna mahali tulikotoka. Tuna mahali tulipotoka.
There is a place we originated from.
Ndio maana Biblia inasema roho imetoka.
That's what the Bible said, the spirit has departed.
Ina maana huyu anayeongea hapa anaitwa Jennifer.
The one who is speaking here, he's called Jennifer.
Huu mwili wake ni udongo, na Biblia inasema katika udongo utarudi.
This body is just the soil. It's in the dust you shall return.
Lakini Jennifer mwenyewe atatoka, ataondoka, atavaa mwili usioharibika unaodumu milele.
But Maggie herself, she will come and get out. She will wear the flesh which is not destroyed. That is permanent.
Na katika mwili ule usioharibika unaodumu milele, mimi na wewe tutakuwa na undugu usiokuwa na mipaka kama ule uliofanana wa kwako ndani ya familia yako.
And upon that flesh which is permanent, that endures forever, you and I will have a relationship with no boundaries. And the way in your family is.
Lakini hautakuwa ule undugu wa jinsi mnavyoishi hapa duniani.
But it won't be a relationship the way you live here on earth.
Kwa hiyo huyo mtoto wako furahie mahusiano yake leo.
So your child, rejoice the relationship you have with him.
Mzazi wako furahia mahusiano yake leo.
Your parent, rejoice the relationship.
Kwa maana parapanda itakapolia, wote tutakuwa na sura moja, wote tutakuwa na mwili mmoja, na wote tutakuwa ndugu mmoja.
Because when the trumpets are heard, we all have the same image. We all have the same flesh. We all be one.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa hiyo sio kwamba mume wangu nitamuona mbinguni.
Hallelujah. You see, I'm going to see my husband in heaven.
Ingekuwa ni hivyo, basi Mungu angekuwa anafuatwa kila saa.
If it was like that, then God will be followed every time.
Kwamba Mungu Baba, jamani mtoto wangu hajaokoka inakuwaje?
God the Father, my child is not born again, how will it be?
Ukishavuka haukumbuki tena cha duniani.
If you just cross over, you don't remember the things of the earth.
Haukumbuki umeacha mtoto ambaye hajaokoka.
You don't remember you have a child left on earth.
Haukumbuki umeacha mzazi ambaye hajaokoka.
You won't remember you have left a parent.
Ukishavuka umevuka.
If you have crossed, you have crossed.
Ndio maana ni lazima uwavukishe leo, kwa maana ukishavuka inafutika.
That is why you have to cross over your family. Because if you cross over, it is finished.
Kwa maana wewe ulipokuja duniani, unakumbuka ulikuwa unaishi wapi?
Because when you came here on earth, do you remember where you're living?
Unakumbuka maisha yako yalikuwaje?
Do you remember how your life used to be?
Kwa maana kilichotengenezeka kwenye tumbo la mama yako ni nyama na damu na mifupa, lakini ni roho iliingia pale mlipokutana.
Because what was made in your mother's womb, it was meat, bones, and blood. But the Spirit got in when you two people met.
Na saa unapokufa ile roho inatoka tena kwenye ule mwili na kurudi mahala ilikotoka, na haitakumbuka kama vile ambavyo haikumbuki ilipotoka mbinguni kuja hapa, haitakumbuka itakapotoka hapa kurudi mbinguni.
And when you die, that spirit gets away from the flesh and gets back to where it's from. It won't remember. The way it does not remember where it came from heaven to here. It won't remember from where it is going back to heaven.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Anasema tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme uko mabegani mwake.
A son is given to us, and the government is upon his shoulders.
Tumepewa sisi kwa faida yetu.
We are given us for our own benefit.
Anasema mshauri wa ajabu, Roho Mtakatifu ambaye ndio Yesu mwenyewe ni mshauri wa ajabu.
He's a wonderful counselor. The Holy Spirit, which is Jesus himself, he is a wonderful counselor.
Bila Roho Mtakatifu hatujaokoka.
Without the Holy Spirit, we are not saved.
Kwa maana bila Roho Mtakatifu, Biblia inasema pasipo Roho hatuwezi kumuona Mungu.
Because without the Holy Spirit, he said, without the Spirit, we cannot see the Father.
Wale wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu.
The one who are led by the Spirit, those are the sons of God.
Ina maana tunamhitaji Mungu awe ndani yetu, kwa maana huyu Mungu atakapokuwa ndani yetu ndio atakayetupa uwezo wa kumuona Mungu.
We need God to be in us. Because this God, when he lives in us, he gives us the ability, the power to see God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
A son is given to us, and the government is upon his shoulder. He shall be called his name, a wonderful counselor, a powerful God, an everlasting Father, an everlasting Father.
Ni kwa nini anaitwa Baba wa milele?
Why is he called everlasting Father?
Kwa maana kuna baba temporary yuko hapa duniani, lakini utakapoondoka bado yuko wa milele.
Because the Father is so temporary. He's here on earth. But when you depart, he's there, an everlasting Father.
Tutakapokwenda mbinguni tunaye Baba ambaye ni Baba wa milele, sio hapa duniani.
When we go to heaven, we have the Father, who is an everlasting Father. He's not here on earth.
Pamoja na kwamba leo hapa duniani Yesu anasema tuombapo sema Baba yetu wa mbinguni, lakini hata tutakapoondoka yule Baba yetu wa mbinguni atabaki kuwa Baba, kwa maana ubaba wake haukomi.
Despite here on earth, Jesus said, as we pray, say that my Father in heaven. But even when we depart, a Father of heaven will remain to be the Father. Because his Father does not cease.
Ubaba uliokuwa nao kwa watoto wako kuna saa utakoma, lakini ubaba wa Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi, ubaba huo hautakoma.
The Father has to his children. The time it will cease. But the Father habit of our Father, who has created the heavens and the earth, that Father habit will never cease.
Ubaba huo ni wa milele.
That Father habit is eternity.
Tutakapofika kule hatutakumbuka habari za mzee Cormack, lakini tutamjua Mungu Baba ambaye yeye ndo atakuwa amesimama, na akili zetu zote na mioyo yetu yote itakuwa focused kwake, kwa maana ni yeye peke yake ndio tutakayekuwa tunamwangalia.
When you reach there, we won't remember the issues of Cormack, but we know Lord the Father, who will be standing, and all of us and all our hearts shall be aligned to him, because it's him alone that are going to look at.
Hatutaangalia
We Of God today.
Hatuzungumzi za habari za mtoto kwenye hori.
We don't speak about the son in the cowshed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuzungumzi kwa habari ya mtoto kwenye hori, kwenye manger.
We don't speak of the son in the manger.
In the manger. Haleluya.
Hallelujah.
Hatuzungumzi kwa habari ya mtoto kwenye hori.
We don't speak about the son in the manger.
Haleluya.
Hallelujah.
Wala hatuzungumzi kwa habari ya mwana, kwa maana alizaliwa katika hori, akawa mtoto kama mimi na wewe, au kama mtoto wako na mtoto wangu.
We don't speak about the son because he was born in the manger. He was a son like you and me, just like your child or mine.
Akakua, alivyokuwa akafika miaka 30, akawa mwana, akaanza kufanya kazi ya Mungu.
He grew, and when he grew, he reached 30 years. He became son. He started doing the work of God.
Kwa maana mtoto aliyekuwa haitwi tena mtoto, anaitwa mwana kwa mujibu wa Biblia.
Because the son who was, he's not called a child. He's called a son, according to the Bible.
Na Yesu alikuwa mwana.
And Jesus was the son.
Alipofika miaka 30 akapelekwa jangwani kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
When he reached 30 years, he was taken to the desert by the help of the Holy Spirit.
Alipotoka jangwani akapelekwa msalabani.
When he came from the wilderness, he was taken to the cross.
Alipopelekwa msalabani, alipotundikwa pale msalabani, pale juu msalabani ikaandikwa Ingri, maana yake mfalme wa wafalme.
After taking away from the cross, when he was nailed on the cross, it was written Ingri. The meaning was King of Kings.
Na leo tunapoongea habari za Yesu Kristo, hatuongei habari za mtoto, hatuongei habari za mwana, tunaongea habari za mfalme wa wafalme ambaye atarudi kutawala mbingu na nchi, wewe na mimi tukiwa mmoja wao.
Today, as we speak the things of Jesus, we don't speak about the child. We don't speak about the son. We speak about the King of Kings who shall come back to reign. You and me being together with him reigning.
Haleluya. Na ndio maana nasema tukiendelea ule mstari wa 10, tupandishe ule mstari wa 10.
Hallelujah. When you go to chapter verse 10,
Mstari wa 10 na wa 11.
verse 10 and 11, it says,
Anasema haleluya.
hallelujah.
Anasema walipoiona hiyo nyota
When they saw that star, they rejoiced.
walifurahi mno. Hiyo ni Mathayo sura ya pili mstari wa 10 na wa 11.
That is Matthew 2.
Walipoiona hiyo nyota walifurahi mno.
When they saw the star, they rejoiced.
Basi wakaingia nyumbani, wakamwona yule mtoto pamoja na Maria na mama yake, wakapiga magoti wakamsujudia.
So they went to the house. They saw the child together with Mary, his mother. They fell down, they worshipped him.
Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi, dhahabu na ubani na manemane.
Then they opened their treasures. They offered gifts, the gold, the frankincense, together with myrrh.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamwangalia huyu mtoto, huyu mtoto ambaye uweza wa kifalme ulikuwa juu yake.
We look upon this child, whereby the government is upon his shoulder.
Lakini tuangalie tunapokumbuka lile
When you remember that event
tukio la kuzaliwa kwake, tunaambiwa kwanza walipofika katika ile nyumba, Biblia inasema wakasujudu, wakafurahi sana, wakaomba na kuomboleza.
of his birth, we say when they reached upon the house, the Bible says they fell down. They rejoiced exceedingly. They prayed and they lamented.
Ina maana walipofika mahali pale, cha kwanza walichokifanya walinyanyuka chini kwenye magoti, walipiga magoti, wakaanza kusujudu, wakaanza kuabudu kabla ya kutoa zawadi zao.
It means when they reached in the house, the first thing that they did, they fell down on their knees. They knelt down. They started worshiping him. They started worshiping before giving their gifts.
Kwa maana kwanza ndani ya mioyo yao walikuwa wamefurahi kwamba kuna mtoto amezaliwa, kwamba ni Christmas leo.
Because first in their heart, they were so happy that their son who is born. Now today is Christmas.
Christmas hii wewe unaichukuliaje?
How do you take this Noel season?
Christmas hii wewe unaionaje?
How do you see this Noel?
Unaiona ni siku ya kawaida?
You see it as a normal day?
Ni kweli tunakimbia.
It is true we ran.
Nilisema siku ile ya Christmas tunakimbia kwenda kutafuta nguo za watoto na nguo za mume wako na nguo za mke wako, na sokoni unakwenda unatumia 50,000, 100,000, lakini wewe sio mwenye sherehe, wala mume wako sio mwenye sherehe, wala watoto wako sio wenye sherehe.
I say the day of Christmas. We run to buy new clothes for the children, and the clothes for your husband, and the clothes for your wife. You go to the market, you use 50, 100,000. But you're not the one who has the celebration. No, neither is your husband. Neither are your children.
Yuko mwenye sherehe ambaye ni Yesu Kristo.
There is the one who is holding the celebration, who is Jesus Christ.
Biblia inasema walipomwona wakaingia kwenye nyumba, wakapiga magoti, wakasujudu, wakafungua zawadi zao, wakatoa dhahabu, wakatoa manemane, wakatoa uvumba.
He said, when they saw him, they went in the house, they knelt down, they worshipped, they opened their treasures, they gave the gold, they gave the myrrh, they even gave the frankincense.
Ile ilikuwa ni birthday ya Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
That was the birthday of Jesus. The birth of Jesus Christ.
Sasa kuzaliwa kwa Yesu Kristo tumebadilisha ndio kuzaliwa kwetu.
Now the birth of Jesus Christ, we have changed to be our own birthday.
Ni sisi tunafanya vitu, lakini tunamsahau Yesu Kristo aliyekwenda pale msalabani, aliyefanya yale aliyofanya.
It is us who are doing the things. But we forget Jesus Christ, who went on the cross, who did what he did.
Tumekusanyika tunasema tunampenda, lakini Biblia inasema midomo yao inasema wananipenda, lakini mioyo yao iko mbali.
We have congregated, we said we love him. But the Bible says, their mouth says they love me, but their hearts are so far.
Haleluya.
Hallelujah.
Fikiria vitu ulivyovifanya Krismasi hii kwa ajili ya familia yako.
Just think of the things you have done for your family this Christmas.
Lakini Biblia inasema wao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakafika kwenye nyumba, wakapiga magoti na kuabudu, wakaanza kufungua zawadi zao.
But the Bible says, when they saw the star, they rejoiced exceedingly. They went in the house. They knelt down and worshipped. They started opening the treasure.
Umefanya nini kwa ajili ya huyu mwenye
What have you Birthday.
Niliwapa mfano huu na nitaurudia tena kwa makusudi.
I gave an example. I'm going to repeat it again intentionally.
Nikasema ni sawa, nimekualika labda nyumbani kwangu kwenye birthday.
It is true I invited you in my birthday.
Umekimbia, umeambiwa kwamba kuna watu wakubwa watakuja, na wewe unataka uonekane wa maana kati ya wale watu wakuu wanaokuja.
You ran the great people who attended my birthday, and you want to be seen as an important person that the people who attending.
Umefika, umevaa nguo yako nzuri, umenunua nguo mpya, na uliofuatana nao wote wamevaa nguo mpya, wamependeza.
You have put a good attire. You have bought new clothes. The one you are together with are so looking so good.
Haleluya! Lakini unafika mahali pale kwa yule ambaye amekualika kwenye birthday yake, hata zawadi hauna.
Hallelujah. But you reach in my place, the one who has invited you for the birthday, you don't even have a gift.
Ndio hichi tunachokifanya kwa Yesu Kristo.
This is the thing that you are doing to Jesus.
Tumezoea kukifanya kwa wanadamu, lakini kwa Yesu haiendi namna hiyo.
We are so familiar to do it with men, but to Jesus doesn't go this way.
Biblia inasema walipofika kwanza kwenye mioyo yao, mioyo yao ilijaa furaha kwamba amezaliwa Mwokozi, mtu anayetoa sikitiko, ambaye kwa kupigwa kwake sisi tutapona, sisi tumefunguliwa, sisi tumewekwa huru.
When they reach first in their hearts, their hearts were full of joy that a Savior is born, the one who removed the sorrow. And by his beating, we are going to be healed. We are saved. We are free.
Badala yake tunaiona ni siku ya kawaida.
Instead, we see a day as a normal day.
Unajua Christmas imebebwa na mataifa.
You know, Christmas is carried by the Gentiles.
Leo mataifa wanasherekea, wameanza kusherekea toka tarehe 2 Desemba yote hii wanasherekea.
The Gentiles are rejoicing. They have rejoiced since the 2nd. The whole of December, they are celebrating.
Haleluya! Lakini hawajui maana ya Christmas.
Hallelujah. But they don't know the meaning of Christmas.
Lakini leo hata Wakristo hatujui maana ya Christmas.
But today, even the Christians themselves, we don't know the meaning of Christmas.
Christmas imefika, ni siku ya kuwahi nyumbani mwa Bwana, lakini unakimbizana na vitu visivyo vya muhimu.
Christmas has come. It's a time to come early in the house of God. But you're running with things that are not important or essential.
Messi amesema walimfuata wakasema, ninaomba nikufuate.
Messiah said, they followed him. Say, let me follow you.
Alipoona moyo hauko, akasema sina mahali pa kuweka kichwa.
When they saw the heart is not ready, he said, I have no place to keep the head.
Mwingine akamfuata akaambia, ninaomba ruhusa nikazike.
The other one followed him. Hey, please let me help me to bury my father.
Akaambiwaje? Lala Bwana, ruhusa kwenda kuzika.
What was he told?
Akaambiwa acha wafu wazike wafu wao.
Let the dead bury the dead.
Haleluya!
Hallelujah.
Katika masuala ya kumfuata Kristo kuna kumpa kipaumbele.
In the issues of following Jesus, is for you to give him priority.
Haleluya! Kwa sababu utake usitake, Yesu anarudi na yuko karibu sasa kuliko ilivyokuwa kule nyuma.
Hallelujah. Because whether you like it or not, Jesus is coming back. And he's so close more than the way he was before.
Yesu yuko karibu kuliko unavyofikiria.
He's so close more than the way you think.
Sasa hivi hatuzungumzi masuala ya historia.
We don't speak about the history.
Sasa hivi tunazungumza habari ya masuala ya unabii wa Mungu kutimia.
We speak about the issue of the prophecy of God to be fulfilled.
Biblia inasema tujifunze mtini.
Let us learn from the tree.
Mtakapoona mambo haya yametimia, mjue kwamba Kristo yuko karibu.
When you see these things have been fulfilled, know that Jesus is coming back.
Biblia inatuambia tuiombee amani Yerusalemu, nawe utabarikiwa.
The Bible tells us, let us pray for peace in Jerusalem, and you're going to be blessed.
Leo huwezi kupiga magoti unaomba amani Yerusalemu.
Today, you cannot pray for peace in Jerusalem.
Amani Yerusalemu imetimia.
A peace in Jerusalem has been fulfilled.
Yerusalemu sasa nchi zote za Kiarabu zinaikubali kwamba ni taifa kamili.
Now all the Arabic nations, they accept that is a true nation.
Saudi Arabia ambao walikuwa ni wakorofi, Saudi Arabia leo inakubali kwamba Israel ni taifa, kwamba Israel ni serikali inayojitegemea.
Because Saudi Arabia was people who are so. Saudi Arabia now accept that Israel is a nation. That Israel is the government that depends on itself.
Leo kuna ndege zinatoka Saudi Arabia zinakwenda Israel.
Now there are planes coming from Saudi Arabia. They land in Israel.
Leo kuna ndege zinatoka Israel zinakwenda United Arab Emirates zote, zinatua Dubai, zinatua Muscat, Abu Dhabi, zote zinazunguka.
There are planes from Israel. They land from all the Arab nations. They go to Dubai. They land in Muscat. They land in Abu Dhabi.
Kwa sababu gani?
All they surround. Why?
Neno limetimia.
The word is fulfilled.
Neno limetimia.
The word has been fulfilled.
Neno limetimia.
The word has been fulfilled.
Kwa maneno mengine, tulichokuwa tunakingoja kimetimia.
In other words, whatever we are waiting for, it has already been fulfilled.
Tunapozungumza habari za kurudi kwa Yesu Kristo, hatuzungumzi tu kwa sababu tunatamani kanisa liwe takatifu.
When you speak about the issue of coming back of Jesus, we don't speak because we want the church to be holy.
No, tunazungumza kwamba Yesu Kristo anarudi kwa sababu maandiko yametimia.
Hapana. We speak Jesus Christ is coming back because the word has been fulfilled.
Mtumishi wa Mungu Mtume Maboya ana wimbo wake anapenda kuuimba anapokuwa kwenye mikutano ya nje ya crusade, kwamba nitalia sana mimi atakaporudi Bwana Yesu, nikiachwa pamoja na waovu, na huku ninasema nimeokoka.
The man of God, Maboya, he has a song he likes to sing. When he has all the crusade meetings, I will cry so much when Jesus Christ comes back. If I'm left with the sinners, and yet I say I'm born again.
Hebu fikiria kwamba umeachwa, na pale unapokuwa umeachwa, watoto wako wanakuuliza mbona wengine wameondoka na wewe bado uko?
Just look, imagine you're left behind. And when you're left behind, your children are asking you. Some are gone, but you are here.
Utawaambia kitu gani?
What will you tell them?
Majirani zako watauliza, mama fulani ni vipi?
Your neighbors will ask, Mama, what is wrong with you?
Mbona wengine tunaambiwa wameenda?
Some are gone.
Kwani wewe ukuwa Mkristo?
Weren't you a Christian?
Wewe ukuwa mlokole?
Weren't you a born again?
Wewe ukuwa mmoja wao?
Weren't you among those people?
Haleluya!
Hallelujah.
Unajua tuko saa ya 11.
You know, we are in the 11th time.
Sijui kama unaelewa lugha nayo.
I don't think you understand the language I'm speaking.
Tuko saa ya 11.
We are in the 11th time.
Hakuna anayejua majira, hakuna anayejua Na nyakati tunazijua, lakini hakuna anayejua siku wala saa.
No one knows the season. No No one knows the time. The times we know, but no one knows the day or the time.
Lakini majira na nyakati tunazijua, kwa maana Mungu ametupa kuzijua.
But the times and the seasons, we know of them. Because God has given us to know of him.
Na usije ukafikiria kwamba hatutaona saa watu wanapoenda.
Now don't ever think that we cannot see the time when people are ascending.
Unajua, ukiangalia zile sinema za Left Behind, za watu walioachwa, tunasema zinaitwa Left Behind.
When you look upon the cinema of Left Behind,
Ukigoogle kwenye internet
when you go by the things called Left Behind cinemas,
utaona kwamba mtu amelala kwenye ndege, akiamka anashangaa kuna suruali na shati kwa unajua uondoki na nguo zako.
you see a person is sleeping in the plane. You know, don't depart with your clothes.
Unaona suruali na shati imetoka, lakini iko hivyo kama ni tai imefungwa hivyo na shati, lakini haina mtu, imekaa.
You see, just a tie is just there, alone, nobody is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa umelala kitandani unashangaa hakuna mtu.
You're sleeping with your wife, no, she's not there anymore.
Unatoka unatafuta mtoto, hakuna mtu.
You're looking for the child, she is not there.
Nani alikwambia itakuwa hivyo?
Who told you it was going to be like that?
Ile ni sinema ya kusababisha watu waweze kutazama.
That is just a cinema for making people to look.
Biblia ninayosoma mimi inasema kila jicho litamuona.
The Bible I am reading is, it said, every eye shall see.
Hata kama umelala, kelele itakayopigwa, kila jicho litamuona.
Even the voice shall be heard. Every eye shall see.
Hata kama una usingizi wa pombe, kila jicho litamuona.
Even if you are sleeping so much, every eye shall see.
Hata kama uko mahututi hospitalini, Biblia inaniambia kila jicho litamuona.
Even if you're lying in the bed in the hospital, every eye shall see him.
Ina maana mbingu zitafunguka, ataketi usawa mawingu, tarumbeta italia, malaika watakuwa wamejaa kwenye mawingu, wale wenye Roho Mtakatifu watanyanyuka kama sumaku.
It means the heaven shall be open. Even reach the side of the clouds, or the trumpet shall land. The angels will be full in the clouds. Those who have the Holy Spirit shall raise like the magnet.
Wakati watu wako unaowapenda, wale ambao hawajampa Yesu Kristo maisha, wakiangalia na kutazama, wataona watu wakienda, wataona watu wakipaa.
And the people you love, those who have not given Jesus Christ their life, shall be crying and watch. They shall see people going away. They shall see people ascending from heaven.
Macho haya ya damu na nyama yataona.
With the eyes of flesh and blood shall see.
Haleluya. Si kwamba utakuwa umelala alafu utashangaa mtu hayuko, no.
You won't be sleeping and just surprised.
Si kwamba uko ofisini utashangaa unaona mtu hayuko, no.
Not in the office, no.
Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Ufunuo, kila jicho litamuona, kila jicho litamuona.
The Bible tells me in the book of Revelation, every eye shall see him. Every eye shall see.
Hata kama umelewa chakari, ghafla ile pombe itakatika na macho yako yataona, yataona watakatifu wakiondoka.
Even if you're so drunk, even that drunkenness will go, you'll be sober and you shall see. You see the holy being all.
Ili usisimuliwe na mtu, macho yako yataona saa watakatifu wanaondoka.
So that nobody can just tell you. Your own eyes shall witness when the holies have been ascended to heaven.
Hawataondoka kimya kimya, hawataenda tu kimya kimya kwamba wameenda.
They won't go silently. They won't be raptured silently.
Ndio hapo sasa utakapoona unaanza kutafuta simu, ngoja nimpigie Alex.
That is where you're going to see. You're still looking for the phone. Let me call Alex.
Unapiga kwa Alex, unashangaa anapokea, unamwambia afadhali kumbe upo.
You're calling Alex. You say he's taking the phone. Oh, thank God you're here.
Mnaanza kutiana moyo.
You're still encouraging yourself.
Nataka msitiane moyo, lakini ukipiga simu ile namba haipatikani, kwa maana uliruka ukapaa kwenye mawingu, nawe umekwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni.
Don't encourage yourself. When you take the phone, that number won't be available. Because we here on heaven. And you are going to rejoice Jesus upon the cloud.
Unajua tuzungumzie masuala ya hadithi hapa.
We're not speaking about stories.
Wakati umefika, saa imefika, sijui unataka uone nini zaidi.
The time has come. The time is near. What do you want to see?
Wakati wa kucheza na dhambi mwanangu umepita.
The time to play with sins is over.
Wakati wa kujichanganya umepita.
The time to confuse and mix yourself is over.
Wakati huo na saa hiyo imepita.
That time, that hour is over.
Inaweza hata ukawa umeokoka, hujui kwa nini umeokoka, lakini ndio ninakueleza sasa kwamba kuna wokovu, kuna maisha baada ya haya,
Maybe you're born again, you don't even know why. But I'm telling you now, there is salvation. There is life after salvation.
na si kwamba ndio tunaenda mbinguni.
Not because you're going to heaven.
Unajua watu wanafikiri kwamba naenda mbinguni.
You see, people think that I'm going to heaven.
Unajua mbinguni bado sana.
You know, to heaven is long, long, it's a long journey.
Atakapokuja yule bwana harusi kuja kulichukua kanisa lake ambalo ni bibi harusi, Biblia inasema tutakuwa kwenye karamu kwa miaka 7, 7 good years.
When the bridegroom comes to come to take the church that is the bride, the Bible says we shall be in the feast for 7 years.
Tutakuwa tunakula na kunywa.
We shall be feasting, eating and drinking.
Unapenda kunywa divai uliacha.
You like to drink the wine you left?
Nikisema divai mwingine mate anakuwa mepesi, haleluya.
You see the side, you get there, you get the saliva.
Biblia inasema tutakunywa divai miaka 7.
We are going to drink the wine for 7 years.
Yesu mwenyewe anasema sitakunywa tena katika mzabibu huu mpaka nitakaporudi.
Jesus himself is saying, I shall not drink of this oil tree until when I come back.
Huyu mwanaume atarudi mwanangu.
This man shall come back.
Atarudi akiwa kwenye farasi mweupe.
He shall come back in a white horse.
Atarudi sio kama mtoto kwenye hori la ng'ombe.
He won't come back again like a child.
Atarudi sio kama mwana.
He won't come back as a son.
Anarudi kama mfalme wa wafalme kwa ajili ya kutawala.
He comes back as the King of Kings to reign.
Lakini anasema na nyinyi mtatawala pamoja naye.
But he said, going to rule together with me.
Tutatawala pamoja naye, sio mbinguni.
We are going to reign with him, not in heaven.
Mbinguni hakuna wa kumtawala.
In heaven, no one to reign.
Mbinguni yuko Mungu Baba.
In heaven, there's God the Father.
Hakuna wa kumtawala huko.
There is no one to reign in heaven.
Ni hapa duniani miaka 1000 baada ya dhiki kuu.
It is here on earth for 1,000 years after the Great Tribulation.
Kuna dhiki kuu ya miaka 7.
There's a Great tribulation of 7 years, where others are being beaten, are being stung by the locust.
Wakati wenzetu wanang'atwa na yale manzige, Biblia inasema maumivu yake yatakuwa ni yale ya nge.
He said the pain, there will be the excruciating pain.
Umeshawahi kung'atwa na nge?
Have you ever been stung by a scorpion?
Unaweza kuwa hujawahi kung'atwa na nge, lakini ulisikia.
Maybe you've never been stung by a scorpion, but you've heard the stories.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema maumivu ya zile nzige, kwa maana zitakuwa zimeshuka, sio zile zinazokula mazao Kenya na Somalia.
You see, the pain of those locusts, because they will be coming down. Not the one eating the crops in Kenya and Somalia.
Hizo wanasema zina meno na sura yake imefanana na simba, lakini ni nzige.
They have the teeth. And their face are looking like that of a lion, but they are locusts.
Hizo nzige zinakuja kwa ajili ya kutafuna wanadamu, zinakuja kwa ajili ya kung'atang'ata wanadamu.
Those locusts, they come to chew man. They come to bite the man.
Haleluya. Na Biblia inasema maumivu yake ni ya nge.
Hallelujah. The Bible says the pain is like that of the scorpion.
Anasema watu watatamani kufa, watu watajitupa kwenye magorofa, watapita chini, wamevunjika vunjika kila mahali.
People will desire to die. People will throw themselves from the flat. They will throw down. They are broken everywhere.
Lakini Biblia inasema mauti itakuwa imeondoka.
But the Bible says the death will have departed from them.
Naomba maiki. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inaniambia mauti yatakuwa ameondoka.
The Bible tells me the death will have departed from them.
Unajua leo mauti tunamkemea, lakini tarumbeta ikishalia, dhiki kuu ikishaingia, baada ya ile miaka 3.5 ya kwanza, kwa maana kutakuwa kuna miaka 3.5 ya kwanza ya mpinga Kristo kukubalika na kuingia katika utawala.
You know, now we rebuke the death. But when the trumpet is heard, when the great tribulation is here, after 3.5 years, because there will be 2 times 3.5 of Antichrist to get into reignship.
Watakapoingia kwenye ile miaka 3.5 iliyobaki, Biblia inasema cha kwanza kitakachoondoka ni mauti.
When they get into 3.5 years remaining, the first that will get out is death, the spirit of death.
Mauti itaenda. Wale watu watakapoanza kung'atwa na yale manzige, maumivu, wanalia usiku na mchana, kwa maana sio ni mmoja na kung'ata, mwingine anang'ata sikio, mwingine anang'ata shavu, mwingine anang'ata jicho, mwingine anang'ata pua, mwingine amefungua mdomo ameshakamata ulimi, yaani wanakung'ata kila mahali.
When people say to be eaten by the locust, they cry day and night because of pain. Because not one locust. You have been eaten by a lot of locusts. Some upon the nose and eye. It's upon the tongue and everywhere. They bite you everywhere.
Biblia inasema watu watakililia kifo, watu watatamani kufa, lakini kifo kitakuwa kimeondoka.
People will cry for death. People will desire to die. But the death will have been departed.
Haleluya.
Hallelujah.
Watajitupa kwenye magorofa, watajinyonga wakifikiri watakufa, wataanguka chini kwenye yale magorofa, wamevunjika kiuno, wamevunjika mgongo, wamevunjika shingo, lakini roho haitoki.
They will throw themselves on the flat. They will strangle themselves knowing they will die. They will fall down from the flat. They have broken their waist. They have broken their spine. They have broken their neck. But the spirit is still there.
Sijui kama unaelewa maana ya dhiki kuu.
I don't think you understand about the Great Tribulation.
Ukiachwa imekula kwako, utatamani kufa, lakini kifo hakitakuja.
If you are left behind, it's eaten your side. You desire to die. But death shall not come your way.
Lakini Biblia inasema kwa sababu ya wale wateule wachache.
But because of the chosen few, hallelujah, they are the chosen few.
Haleluya. Kuna wateule wachache, wale ambao ninapoongea sasa hivi wanasema mchungaji kaanza.
As I speak now, you say the pastor started, hallelujah.
Haleluya. Wameachwa, si wanaijua kweli, hawatakubali chapa ya mpinga Kristo.
They are left. They know the truth. They won't accept the Antichrist.
Watakuwa wanakimbia, watakuwa wanakimbia na kukimbia, wanajificha na kupata shida.
They'll be running. They'll be running, running around. They are hiding and getting problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaomba lakini upako hamna na uwepo hakuna.
They pray but no anointing, no presence.
Biblia inasema kwa ajili ya hao ambao watapita kwenye dhiki kuu, mateso yote watayaona, siku zitafupishwa, ndio zitakuwa hiyo miaka 3.5.
Because of those few that will pass through the great tribulation, they shall see all the tormentation. The day shall be decreased. It shall be only 3.5 days, 5 years.
Haleluya.
Hallelujah.
Zitakuwa hiyo miaka 3.5.
It shall only be 3.5 years.
Katika hiyo miaka 3.5 atakapofika, ndio sasa atarudi Yesu akiwa kwenye hilo farasi jeupe, akiwa pamoja na wewe na mimi kama utakuweko.
In the 3.5 years, when they reach, Jesus will come back now on the white horse, riding together with you and me if you'll be there.
Kwa maana mimi natamani niweze kuweko, ninamuomba Mungu niweze kuwepo atakapokuja na yule farasi mweupe kwa ajili ya kutawala na wakuu wa mikoa na mawaziri na wabunge.
Because I desire to be there. I pray to God to be there. When he comes back with the white horse for reigning, with the disease, with the ministers, with the ministers.
Ni kanisa la Kristo lililonyakuliwa ndio litakalotawala duniani.
It's the Church of Christ in rapture. We reign here on earth because we're going to reign together with Christ.
Kwa kuwa inasema tutatawala na Kristo. Sasa ukute huna taji.
Now you find you don't have the crown.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukute sasa huna taji.
You find yourself you don't have any crown.
Ushaingia kanisani, baada ikiisha,
You come to church at the service ends, move on.
mwaka umeisha, hakuna ulichokifanya kwenye ufalme.
The year is over. There's nothing you have done in the kingdom.
Unajua nilirusha kwenye grupu jana jioni
You know, I sent one clip in the group.
ule wimbo wa Celine Dion kwa makusudi kabisa,
That song of Celine Dion.
Intentionally, it says,
Inasema the year is over, now it is Christmas.
mwaka umeisha, sasa ni Krismasi.
The year is over.
Mwaka umeisha.
And what have you done?
Je, umefanya kitu gani?
Umejenga nyumba?
Have you built a house?
Hiyo nyumba haija kwenye ufalme.
That house, it is not built in the kingdom.
Umenunua gari?
You have bought a car.
Hiyo gari ni ubatili na kujiita upepo.
That car is vanity and feeding a wind.
Hicho ulichokifanya
Whatever you have done,
ni kitu ambacho kinachomwa alafu kinateketea kinaisha.
it is something that's getting burned and getting consumed.
Sio kitu kitakachokupa wewe nguvu za utawala ujao.
It's not something that can give the power of reigning.
Anasema the year this is now it is Christmas and the year is over, and what have you done in the kingdom of God?
Nasema sasa hivi ni Krismasi na mwaka umeisha. Je, umefanya kitu gani katika ufalme wa Mungu?
What have you done this year?
Umefanya nini mwaka huu?
What have you done?
Umefanya nini?
Tuna siku zimebaki kama 5.
The 5 days remaining.
Basi japo na kitu kimoja unachoweza kukifanya kwenye ufalme.
At least have one thing that you have done in the kingdom.
Si masuala ya hela, ni masuala ya wewe kufanya jambo kwenye ufalme.
Not issues of money. It's an issue of you doing something in the kingdom of God.
Unaweza kusema sifanyi kwa sababu silipwi.
You may say that I'm not doing because I'm not getting paid.
Ukishalipwa umepata ujira wako.
If you have, after getting your salary, then what?
Mbali na hicho unachotaka kufanya ulipwe.
Aside from that, you want to get the wage.
Umefanya nini kwenye ufalme?
What have you done in the kingdom?
Kwa maana hicho ndo kitakachokupa utawala.
For that is what's going to give you the reignship.
Hicho ndo kitakachokupa wewe nafasi.
It's going to give you the chance.
Vinginevyo utakuwa unasema tu, ni bahati yangu. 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 Kwa sababu unaona moto pale, yaani uko hapa kwenye edge.
You are here on the edge.
Biblia inasema kuna watakao kuwa kama koroboi.
The people are going to be like, I don't know if you read your Bible.
Sio kama unasoma Biblia yako. Kuna watakao kuwa kama koroboi.
They're going to be like small lambs.
Kuna watakao kuwa kama hizi taa za umeme.
They're going to be like these big electric lights.
Kuna watakao kuwa kama zile taa za shooting.
They're going to be like that shooting light.
Kuna watakao kuwa kama jua, huwezi kuangalia.
They are going to be like the sun, you cannot look.
Hakikisha unakuwa kama jua.
Make sure you become a sun.
Hakuna anayeweza kukuangalia.
No one can look at you.
Kwa maana ukiwa kama jua hakuna anayeweza kukuangalia.
Because if you are a sun, no one can look at you.
Utatawala katika nafasi nzuri.
You're going to reign a good position.
Umekosa heshima duniani na mbinguni ukose kwa
You have lacked honor. Can you lack it in heaven also?
nani? Miaka 1000.
It's 1,000 years.
Miaka 1000 itakapokwisha, ndio sasa tunaenda mbinguni
1,000 years getting over. Now you're going to heaven to live with the Father.
kuishi na Baba. Na kule tuna kazi moja tu ya kuabudu na kumtukuza.
There we only have one work of worshiping and praising Him.
Lakini kabla hatujaenda huko, anatupa nafasi ya kurudi duniani.
But before going there, He gives us a chance to come back to earth.
Inaitwa millennia.
It is called millennium.
Ni lazima turudi hapa.
We must come back here.
Utakuwa nani katika utawala wa Yesu Kristo?
Who shall you be? Upon the reignship of Jesus Christ.
Kweli utakuwa kusema bahati yangu.
Oh, it is my luck.
Kama hey, masaa 24 milele.
24 hours. Forever.
Ndivyo watakavyokuwa. Mimi nasema watakuwa wameokolewa kama kwa moto.
It is going to be like that. They shall be saved as that of the fire.
Sio mimi nasema. Si ndio Biblia inasema hivyo?
Not I am saying. That is what your Bible says.
Watakuwa wameokolewa kama kwa moto.
They will be taken out of the fire.
Kama kwa moto. Hivyo kama kwa moto.
From the fire.
Wao wanasema tu, bahati yangu.
You say, it's my life.
Bahati yangu.
Oh, it's my life.
Bahati yangu.
It is my life.
Bahati yangu.
Oh, it is my life. No.
Tamani umuone Yesu.
Desire to see Jesus.
Tamani umuone Kristo.
Desire to see Christ.
Tamani usipite kwenye mapito.
Desire for not to pass through temptation.
Tamani usipite kwenye miaka 3.5.
Not to pass through 3.5 years.
Tamani usipite huko.
Desire for you not to pass there.
Kwa maana hiyo taabu ya kupita kwenye hiyo miaka 3.5 ni sawa na kwenda jehanamu.
Because the distress of passing through the 3.5 years, it is the same as going to Jehannam.
Afadhali yule ambaye yuko jehanamu anajua kwamba alishakufa.
It is better for the one who knows in Jehannam is dead.
Biblia inasema huyu atalia na kuomboleza.
The one who will cry and weep, and
Atasaga meno sana liwa na zile nzige.
they shall grind their teeth when they be beaten by the locust.
Lakini kifo ameenda.
But the death has departed from him.
Kifo ameondoka.
Death has departed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kifo ameenda.
Death has departed.
Leo tunamkimbiza kifo.
Today we are looking for death. We are chasing death away.
Haleluya. Unajua Remi aliimba akasema kifo hakina huruma.
We say, Bangala sang a song said death has no pity.
Wakati huo kifo kitakuwa kina huruma.
Now that time death will have the pity.
Kitakuonea huruma kiasi cha kukuacha.
It will feel pity on you. The time, I think at the point of leaving you, tell your friend or neighbor, it shall pity on you.
Mwambie jirani yako, kitakuonea huruma kiasi cha kukuacha.
At the point of leaving you.
Leo watu wanaimba kifo hakina huruma.
The person singing death has no pity.
Aliimba Remi Ongala, kifo hakina ngoja ngoja.
Remmy Ongala sang the song. Death has no waiting.
Sawa, hakina huruma, hakina ngoja ngoja, lakini katika ile miaka 7 kifo kitakuwa kina huruma kuliko unavyofikiri.
Yes, it has no pity. It has no mercy. But in those 7 years, death will have mercy more than how you think.
Kitakukimbia.
It will run away from you.
Au tunakemea kwa roho, kwa jina la Yesu.
We say in Jesus' name, we rebuke the spirit of death.
Roho ya mauti toka, shindwa, achia.
The spirit of death. Rebuke it.
Kuna saa utaiita
At the time you'll call for it,
Imeweka pamba masikioni.
It has kept the wool and the flask in the ears.
Biblia inaita wakati wa kujaribiwa, lakini kanisa halitakuwepo.
There's the time to be tested. But the church won't be there.
Kanisa halitakuwepo.
The church won't be there.
Tunapozungumza kanisa ni mimi na wewe.
When you speak about the church, it is me and you.
Kama tutaendelea kumshikilia Bwana Yesu, hatutakuwepo.
If you keep on holding Jesus Christ, we won't be here.
Tunatamani tukamlaki Yesu mawinguni.
We desire to join with Jesus.
Tunatamani tukamuone.
We desire to see him.
Tunatamani tukaimbe hosana.
We desire to sing Hosanna.
Tunatamani tukaketi naye katika karamu ya miaka 7 ya kufurahi na kucheka na kushangilia kwa miaka 7 usiku na mchana.
We desire to sit with him upon that feast of 7 years of eating and laughing and rejoicing for 7 years, day and night.
Sasa hivi huwezi kwenda kwenye party.
Now you cannot go to the party.
Kwanza umechoka, hakuna hata kukualika kwenye party, lakini bado kuna karamu.
You are so tired not to invite you. But there is a feast.
Tutakaa na Yesu ambaye hana ubaguzi, waliye nacho na asiye nacho, wote tutakaa pamoja.
We're going to sit with Jesus, who has no favoritism. The one who has and the one who has no.
Na unajua uzuri mmoja wa hichi kitu, hata kama umevaa nguo ya bei gani, ile siku akija, unajua ukienda nyumbani wakati una kazi, katafute movies zinaitwa Left Behind.
We shall sit together. The good thing about this thing, even if you're wearing a cloth of how much, when the time he comes, go at home, you don't have a work, find the book called Left Behind.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo na cha Daniel na Hezekia, bila mwalimu huwezi kuelewa.
When you read the book of Daniel and Revelation and Ezekiel, without the teacher, you will not understand.
Kwa hiyo ukiangalia zile movie kidogo zitakupa picha.
When you read that, we see the movies, you will see the picture.
Hizi nguo, hata kama umevaa nguo ya milioni,
Even if you're wearing a cloth of a million shillings, this flesh will leave.
huu mwili unatoka. Ukishafika hapa unabadilisha.
When you reach there, it changes.
Ndivyo nasema, kwa kufunga na kufungua mwili unabadilishwa, alafu ndo unaelekea kwa Yesu.
Closing and opening an eye, it goes to Jesus.
Nguo tunaiacha, hatuondoki na chochote.
We leave the cloth. We don't go with anything.
Haleluya. Ndio maana Paulo akafika mahala akasema na yahesabu yote mavi.
Hallelujah. Paul reached a place and said, I count this as feces.
Kumbe ni mavi tu, haina maana yoyote, ni mavi tu.
Has no meaning. It's all feces.
Haleluya, ni mavi tu.
Hallelujah. These are all feces.
Sisemi tusifanye kazi, sisemi tusitafute hela, lakini tutafute hela Yesu akiwa namba moja.
I'm not saying let us not work. I am not saying let us not seek money. But let us find money when Jesus is number one.
Tutafute hela, vitu vya Mungu vikiwa na kipaumbele ndani yetu.
Let us find money when things of God have the first priority.
Tusifike mahala tukasahau kwamba sisi ni wasafiri hapa duniani na duniani sio mahali petu.
Let us not reach a place and forget that we are travelers and here on earth is not our place.
Maana wengi tumesahau.
Because most of us have forgotten.
Tumefika mahala tumezoea tu.
We reach a place we are used.
Tunaona kwamba kwenda kanisani ni dini.
We see that going to church is a religion.
Haleluya.
Hallelujah.
Dini ni pepo.
Religion is a demon.
Na kuhakikishia kabisa, mtu anaitwa Calvary Assemblies of God hayuko mbinguni.
I am assuring you, the person of Calvary Assembly of God is not in heaven.
Lakini wewe mwana wa Mungu uliokoka na kujazwa Roho Mtakatifu, unaesali Calvary Assemblies of God, ndio utakaenda mbinguni.
But you, son of God, the one who is born again, filled with the Spirit, the one in his Calvary Assembly of God, you're the one going to heaven.
Lakini Calvary Assemblies of God, huyu ambaye yuko hapa na hili jengo lake na viti vyake,
But Calvary Assembly of God, the one who is here with all this building, the day we are going to depart, we're going to leave him here.
siku tunaondoka tunamwacha. Sijui kama umeelewa ninachokiongea.
I don't think you understand what I'm saying.
Calvary, unamwona huyu? Huyu ni Calvary.
You see this pillar, this is Calvary.
Huyu ni Calvary huyu.
This is Calvary.
Huyu ni Calvary huyu.
These fans are Calvary.
Huku mbele huyu ni Calvary huyu.
This front here is Calvary.
Siku tarumbeta inalia,
When the trumpets are heard, he does not go.
haendi. Hujanielewa?
You haven't understood.
Siku tarumbeta inalia, huyu Calvary kuanzia getini haendi.
When the trumpets are heard, this Calvary from the gate there will not go.
Anayeenda ni mimi na wewe.
The one who goes, it's me and you.
Ndio maana Yesu Kristo akasema, nimewafanya nyinyi kuwa hekalu.
That's what Jesus Christ said. I have made it to be a temple.
Ni kwa nini ametufanya tu hekalu?
Why did he make us to be a temple?
Ili hili hekalu ndo liende, lakini hili ni la kukusanyika.
So that this temple to go. But the one is here to congregate us.
Amesema msiache kukusanyika pamoja.
Don't leave to congregate together.
Kila siku itwapo leo tunakusanyika kwa ajili ya kujua Roho Mtakatifu anasema nini.
Every day that is called today, we congregate for knowing what the Holy Spirit is saying.
Lakini hili tunaliacha, haliendi mahala.
But this building, we leave it here. It does not go anywhere.
Haleluya. Sasa hili la ndani, hili la ndani tulitengeneze, tulisafishe, tuwe na kiu ya kumjua Mungu, tuwe na kiu ya kumuona Mungu, tuwe na kiu ya kumsikia Mungu mahali tulipomwacha.
Hallelujah. Now inside, the thing inside, let us make it. Let us cleanse it. Let us have the thirst of knowing God. Let us have the thirst of seeing God. Let us have the thirst of knowing God. The place we left him.
Anasema njooni mnirudie, Mimi ndo ninayewararua, lakini mimi ndo ninayeponya.
He said, come to me. Come Come to me, render unto me, because I'm the one that tear you apart, but I'm the one who heals.
Unajua kwa Mungu hata dakika ya mwisho anaweza akakurejesha.
You know, the God in the last minute, He is able to restore you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu anarudi.
God is coming back.
Yesu anarudi, sio hadithi, lakini majira na nyakati yeye anatuambia Yesu anarudi.
Jesus, this is not a story, but seasons and time tells us Jesus is coming back.
Mahali pa kutengeneza.
A place to mend.
Mwambie Roho Mtakatifu, niwezeshe, nisaidie, nitengeneze.
Tell Holy Spirit, help me, enable me to make.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie tu nisaidie, niwezeshe, niwezeshe, nitengeneze.
Help me. Help me, enable me. Enable me to mend this thing.
Unajua sio kitu rahisi, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu unaweza.
I know it's not something easy, but by the powers of the Holy Spirit is possible.
Huu sio wakati wa kuwabeba watu kwenye moyo.
This is not a part time to carry people in your heart.
Huu sio wakati wa kukasirikiana na watu kwa sababu ya ujinga wao na upumbavu wao.
It's not a time to get offended by people by their foolishness.
Waache moyo wako uwe safi, kwa maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, hao peke yake ndio watakaomuona Mungu.
Leave them alone. Your heart be clean and pure. Blessed are the pure in heart. They alone shall see God.
Safisha moyo wako katika hizi siku chache zilizobaki.
Clean your heart. With these few remaining days, ask the Holy Spirit, what shall I do for my family?
Hebu muulize Roho Mtakatifu, nifanye nini kwa ajili ya ufalme wako? Nitengeneze, nifanye kitu gani?
What shall I do?
Akikwambia kimbilia mahospitalini, nenda.
If it tells you go to the hospitals,
Akikwambia nenda sijui wapi, nenda.
if it tells you go somewhere, just go.
Lakini zungumza na Roho Mtakatifu.
But speak to the Holy Spirit.
Mwambie Roho Mtakatifu, mwaka umeisha na ukweli nimefanya nini?
Tell Holy Spirit, the year is over. And the truth, what have I done?
Haleluya.
Hallelujah.
Niliyofanya ni kwa ajili ya kujifurahisha.
The things I've done is just to please myself.
Niliyofanya, kuna kitu kimefanyika katika ulimwengu wa roho.
Is it something that is done in the spiritual realm?
Kwa maana Biblia inasema kila mmoja kazi yake.
He said each and everyone, his or her work.
Tarudia tena, kila mmoja kazi yake itapimwa kwenye moto.
I shall repeat, each and everyone, his work shall be weighed upon the fire.
Sijui kama tunaelewa.
I don't think you understand.
Nitarudia tena, kila mmoja kazi yake itapimwa, sio kwa kuangalia hii unaonaje malaika, hii inafaa.
I'm going to repeat this. I'm going to rephrase. Everyone, his work shall be weighed. Her angel, is this worthy?
Roho Mtakatifu unasemaje hapa?
Holy Spirit, what do you say here?
Yesu na wewe unasemaje?
Jesus, what do you say?
Mungu Baba na wewe unasemaje?
Father God, how do you see this?
No, Biblia inasema kazi ya kila mmoja itapimwa kwenye moto.
Hapana. The work of each and everyone shall be weighed on the fire.
Ina maana hakuna upendeleo.
Said no favoritism there.
Ikiweza kuipita kwenye moto, na mnajua moto ni Roho Mtakatifu, ikiweza kupita kwenye huo moto ikavuka kule ng'ambo imesimama, ana taji ya kubeba.
If it shall pass on the fire, you know the fire is the Holy Spirit. If it shall pass on the fire and cross over the next side, he has the crown to carry.
Isipoweza kupita kwenye moto, imekula kwako, hata kama kila siku ulikuwa kanisani.
If it shall not pass on the fire, it shall, even if every day you are in church, hallelujah.
Haleluya. Hata kama kila siku ulikuwa unaabudu.
Even if every day you are worshiping.
Ndio maana wiki mbili zilizopita nikasema waoga wote wanakwenda kwenye zile ziwa liwakalo kwa moto.
That's why two weeks ago, I said all those are coward who goes to the lake that burns with fire.
Fikiria kwamba umeacha uzinzi, umeacha pombe, umeacha uongo, unaenda jehanamu kwa sababu ya uoga.
Just think of, you have left adultery, you have left alcohol, you have left lying, deceit. You are going to Jehannam because of being a coward.
Sio mimi nasema.
Not I am saying, Masawe.
Masawe, ukiamka nisomee mstari basi. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema
He says,
kwamba waongo wote, wazinzi wote, na waoga, na waoga.
all the liars, all the fornicators and adulterers, and all the coward people, and all the coward.
Yaani huyu mtu hana dhambi nyingine yoyote. Unajua mnafikiri mbinguni ni rahisi.
You think heaven is easy?
Yaani huyu mtu hana dhambi nyingine yoyote.
He does not have any other sin.
Anaogopa.
He's just scared.
Haendi mbinguni.
He does not go to heaven.
Nikikutishia sasa hivi kupiga ngumi, alafu ukaogopa,
When I just I scare you off giving you a fist,
kaacha kupita na inchi.
and you just a bit scared past this way.
Unajua ndio maana Mungu anasema kwamba hizi mic badilisheni basi betri, mtanikata mwisho kila nitakuisha betri hapa nimeweka mic saa nyingi hamjabadilisha.
That is why God is saying,
Anasema kwamba
He says,
waoga hawana nafasi.
the cowardice don't have the position, the place.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu ametufanya sisi kuwa majemedari, ametufanya sisi kuwa mashujaa.
Because God, He has made us to be the armories. He has made us to be the strong people.
Anamwambia Joshua, jivike moyo wa ushujaa, jivike ujasiri.
He's telling Joshua, wear a heart of confidence. Wear confidence.
Mungu hata siku moja hata kuvika ushujaa wala hata kuvika ujasiri.
God even one day wants to give you boldness or confidence.
Anamwambia ingekuwa ni hivyo, angejivika ushujaa na ujasiri kwa Joshua, lakini Hakujivika kumvika Joshua ushujaa na ujasiri, bali alimtazama usoni akamwambia jivike ushujaa na ujasiri.
If it was like that, I would have worn boldness and confidence in But he did not put on Joshua boldness and confidence, but he looked on his face. He told him, put on boldness and confidence.
Na utakapojivika ushujaa na ujasiri, hakuna kitakachosimama.
And when you wear the boldness, nothing that shall stand.
Unajua, ukisoma Biblia lazima usome hata vile vitu ambavyo ni vidogo vidogo kwako unaona ni vitu vya kawaida.
You know, when you read the Bible, you must read those minute things you see as normal things.
Anasema hakuna kitakachosimama.
He said, no one, nothing that shall stand.
Hajasema hakuna atakayesimama.
He did not say nothing who shall stand.
Ni vitu unaposoma Biblia lazima uvinotice kwamba si kwamba hakuna tu binadamu atakayesimama, lakini hakuna kitakachosimama.
That is thing that you should notice. No man that shall stand, but there is nothing that will stand.
Kwa sababu gani?
Why?
Uwezo wa kifalme uko mabegani mwake na yeye ameingia ndani yako.
The power of kingship is upon his shoulders. He is in you.
Ina maana mabega yako ndo mabega yake.
It means your shoulders are his shoulders.
Sijui kama unaelewa.
I don't think you understand.
Acha nirudie mfano kwa wale ambao walikuwa hawapo Christmas.
Let me repeat this example for those who are not in Christmas.
Njoo mama zangu.
Come on, Mazabra.
Biblia inasema, kwanza nataka ujue Yesu alikuwa anaitwa nani.
The Bible says, I want to know what Jesus was called.
Mwambie jirani yako Yesu haitwi Yesu.
Jesus is not called Jesus.
Mwambie hata kama uamini, mwambie.
Tell your neighbor, Jesus is not called Jesus.
Mwambie Yesu haitwi Yesu. Yesu anaitwa Emmanuel.
Jesus is called Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
God with us.
Ndio jina lake.
That is his name.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa huyu Mungu pamoja nasi ana baba yake mbinguni.
Now this God with us, he has his Father in heaven.
Baba yake wa mbinguni jina lake anaitwa Yesu.
His Father in heaven, his Father is called Jesus.
Nisikilize kwa umakini, kitakusaidia.
Listen to me attentively, shall help you.
Huyu baba wa mbinguni jina lake ni Yesu.
This Father of heaven, his Father is Jesus.
Yesu alipokuja duniani alizaliwa, jina lake linaitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu.
When Jesus came on earth, he was born, his name called Emmanuel. God together with man.
Yaani anatembea, anaishi na wanadamu, anakula na wanadamu, analala kama wanadamu.
He's walking, living with man. He is eating with man. He is sleeping like man.
Ndio maana tunamuona hata kwenye ile shetri alikuwa amelala.
We see that he was sleeping.
Wakati sasa Yesu amemaliza kazi, Yesu anaondoka, Yesu sasa anasimama, anasema jina lile ulilonipa ninawapa wao.
When Jesus has finished his work, Jesus was leaving. Jesus was standing. He said, the name that you have given to me, I am giving to them.
Ina maana huyu Emmanuel alipewa jina na Baba, lile jina linalopita majina yote.
Now this Emmanuel, he was given a name by the Father. The name that passes all names.
Alipotembea hapa duniani jina lake ni Emmanuel, lakini alitembea na nguvu ya Yesu.
When he walked here on earth, his name was Emmanuel, but he walked with the power of Jesus.
Alipewa jina la Yesu wakati mbingu zimefunguka, wakati anabatizwa,
He was given name Jesus when the heavens were open, when he was being baptized.
wakati anaondoka, anamwambia Baba, siwezi kuondoka na hili jina.
When he was living, he was telling the Father, I cannot live with this name.
Anamwambia sasa Baba, anamwambia Baba uliyeko mbinguni, jina lile ulilonipa ninawapa wao.
He's telling the Father, Father art in heaven, the name you have given to me, I am giving to them.
Ina maana lile jina, wakati Yesu anaondoka, jina lile ameliacha.
It means that name. When Jesus was departing, the name he left behind, you are Jesus.
Wewe ndio Yesu, ukubali ukatae, uamini usiamini.
Like it or not, believe it or not.
Ndio maana Paulo anasema sio mimi tena ninaishi, bali ni Kristo ndani yangu.
That's why Paul is saying, I'm not the one living, but it's Christ in me.
Ina maana kwamba huyu Jennifer amekufa siku ya kubatizwa, alipofufuka ni Yesu ndani yake.
With this Maggie, he died the day she was baptized. When she resurrected, it is Jesus inside.
Anaposimama anasema mambo yale niliyofanya nao atafanya zaidi, kwa maana sio Jennifer anafanya, ni huyu Yesu, lile jina la Yesu lililoko ndani yangu nililopewa na yeye.
When she's standing, that the things that I did, I'm going to do more. Because it's not Maggie who is doing. It is Jesus' name that is inside you that was given by him.
Sijui kama umeipata.
I don't think you have got something I was saying.
Haleluya. Yesu hajaondoka na lile jina.
Jesus hasn't left with name.
No, jina tumepewa.
Hapana. We are given the name.
Anasema jina lile ulilonipa nimewapa wao.
He said, the same name that you gave to me, I have given to the people.
Ndio maana anasema kwa jina langu kila goti litapigwa, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtafufua wafu.
And say, by my name, every knee shall bow. By my name, you're going to rebuke demons. By my name, you're going to raise the dead.
Ni jina lipi? Ni hilo lililoko huko ndani, ni huyu anayeishi huko ndani.
What name is it? It's the one that is inside you. It's the one who is living inside you.
Nimezungumza nilipoanza ujumbe huu, nimesema tunaweza tukaingia wote kwenye maombi ya siku 40
I spoke as I started this sermon. We can get to 40 days of fasting and prayer.
na tukatoka kwenye maombi ya siku 40, lakini yule asiye na Yesu mwenye hilo jina
And after 40 days, but the one with no name of Jesus
anaweza kama ameokoka, Anaweza akawa ananena kwa lugha kama nilivyowaambia siku ya Christmas,
Can be served. Can be speaking in tongues on the day of Christmas, I told you.
lakini mwenye lugha aliondoka siku nyingi, wala hayuko.
But the one who has the language departed a long time ago. He's no longer there.
Kwa sasa unaomba kanisani wamefunga, nisipofunga watanielewaje?
So in church, people are fasting. If I don't fast, how will I be seen?
Unamaliza siku 40
You are finishing 40 days.
kimya.
It's silence.
Ndani lazima iume, ndani lazima upige ukunga, ndani lazima ujue kuna shida.
Inside you, it must pain you. You must weep and cry, loud cry. You must know inside there's a problem.
Yaani usiwe kama mtu ambaye yuko tu.
Don't be a person just existing.
Lazima ufike mahali umwambie Mungu, kwani kuna nini?
You must tell God what is happening.
Lazima ufike mahali umuulize Mungu, kwani kuna shida gani?
You must ask God, what is the problem?
Kwamba ninaomba siku 40 hakuna kitu, alafu unaona ni sawa sawa.
I pray for 40 days, there is nothing. And you think it is just normal, partner.
No, anasema ni mshauri wa ajabu.
He's a wonderful counselor.
Maana yake ya kushauri, maana yake ya kuelekeze.
It means he must counsel you. He must teach you.
Unapoomba kwambie vunja hapa, unapoomba nakwambia bomoa hapa, unapoomba nakwambia kemea hapa.
When he teaches you, say, rebuke here. Go and destroy there. When you pray, rebuke there.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Usiwe Mkristo jina, usiwe mtu wa dini, bali uwe mbeba mafuta ya Yesu Kristo.
Don't be a Christian who is just a name. Don't be a person who is a religious person. Be a person who is carrying the oil of Jesus.
Mafuta yawe hai ndani yako, mafuta yachemke ndani yako, mafuta yalete badiliko ndani yako.
The oil should be new in you. The oil should boil in you. The oil should bring change in you.
Haya mafuta lazima yafanye kitu.
This anointing should work.
Haya mafuta lazima yalete mabadiliko.
This new oil should bring the change.
Haleluya. Lakini kama huko tu tunakwenda, tuko kwenye maombi tunaomba, la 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 la, unaondoka mara umeangalia saa, something is wrong.
Hallelujah. If you're just there, you're just praying out, you're looking at the watch, kuna kitu hapo, kuna shida.
Haleluya. Unaangalia unamaliza saa ngapi, bado dakika ngapi?
Hallelujah. You look upon the minutes that remain.
Ukiwa kwenye uwepo, time stands.
When you're in the presence, muda unasimama.
Kwa maana yeye ndio muda.
Because he is the time.
Sijui kama unaelewa.
I don't think you understand.
God is time.
Mungu ni muda.
Hii time tuliokuwa nayo sisi ni ya kidunia, lakini tunapoingia kwenye uwepo wake tunaingia in God's time.
The time we have here is the worldly time. But when you get into the presence, tunaingia kwenye muda wa Mungu.
Haleluya. Ukiwa kwenye muda wa Mungu huwezi kutafuta saa.
Hallelujah. If you're in God's time, you won't look for the watch.
Na ndio maana unaweza ukaingia kwenye mambo ukafikiri unaomba nusu saa.
You can get to prayer for half an hour after you finish.
Ukimaliza unashangaa masaa 4 yameisha.
You see 4 hours are gone.
Unashangaa masaa 6 yameisha.
6 hours are gone.
Yameishaje? Wakati nilitaka niombe dakika 5.
How did they go? I want to pray for 5 minutes.
Sijui kama unanielewa.
I don't think you understand.
Lakini ni wakati lazima uelewe.
There is a time you must understand.
Kwa maana muda sio rafiki.
Because time is not our favor.
Muda sio rafiki.
Time is not in our hand.
Haleluya.
Hallelujah.
Muda sio rafiki.
Time is not in our favor.
Tunatamani tumuone Yesu na kukimbizana kote kwa maisha.
We desire to see Jesus with all the struggle and the hustle of life.
Ukusoma yeye ndo anayetengeneza njia.
Didn't you read He's the one who makes the way?
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo andiko haliko kwenye Biblia yako.
Is that scripture not in your Bible?
Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, akesha anakesha bure.
The Bible says, if God does not secure a town, the one that sits all night sits in vain.
Unaweza ukakimbizana na hicho unachokimbizana nacho.
You can struggle and hustle with that you're hustling with.
Biblia inaniambia unakesha bure, kwa sababu kitakachokusaidia ni uwepo wa Mungu.
You're just sitting in vain. Because whatever will help you is just the presence of God.
Mungu anasema sitakuacha, nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa dahari.
God says, I won't forsake you. I shall be with you to the ends of the world.
Umefika mahali amekuacha, si kwa sababu kuna dhambi umetenda,
It's not because you have done something wrong.
ni moyo uko mbali,
Your heart is very far.
moyo uko mbali.
Your heart is far.
Ni saa ya kurudisha moyo.
It's a time to get back.
Hebu simama tu mahali uliko.
Just rise on your feet.
Ukiweza kusimama, simama
If you're able to stand, just stand.
kwa dakika 2 kabla sijasema chochote.
For 2 minutes before I say something.
Haleluya. Kwa dakika 2 kabla sijasema chochote, jitafakari.
Hallelujah. Before I say something, just meditate upon yourself.
Kweli unausikiaga uwepo wa Mungu?
Truly, do you feel the presence of God?
Hakuna mtu yuko kwa ajili ya kumhukumu mtu yoyote.
Oh, nobody is here to judge anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwepo uliokuwa unausikia wakati umeokoka,
The presence you're feeling when you got born again, the thirst that you had,
ile kiu uliyokuwa nayo bado ipo.
is it still there?
Ni wewe ujiulize, funga macho, sitaki muangalie jirani yako, wala sitaki ujue chochote kinachohusiana na jirani yako, kwa sababu hatuna maana ya kumaliza mwaka tuingie kwenye sadaka ya shukurani ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka tulioumaliza, lakini tumemaliza pasipo na huyu ambaye ndio kusudio lake leo kubwa
It is you ask yourself a question. I don't want you to look at your neighbor or anything that relates to your neighbor. We don't have any meaning to finish this year. We get into thanksgiving offering of thanking God for the year that we finished. We are finishing without the person who is the purpose of everything.
tumekusanyika mahali hapa.
Now we have congregated in this place.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu jitafakari, Unafurahi kuwa kwenye uwepo wa Mungu kama ilivyokuwa mwanzo?
Just Just meditate upon yourself. Do you rejoice being the presence of God as initially?
Hata unaposikia kitu cha Mungu una kiu ndani
Even if you hear something of God, you have the thirst inside of listening to it,
ya kuweza kukisikiliza, ya kuweza kukitafuta.
of finding or seeking it.
Unapoingia kwenye maombi, Mungu anazungumza na wewe kama alivyokuwa anazungumza mwanzoni.
When you get into prayer, God is speaking to you the way He was speaking to you earlier.
Kama sio hivyo, pita mbele.
If it is not that way, just pass and ascend the platform.
Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you, my Lord. Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you, my Lord. Jesus, Jesus. Pita tu mbele, pita tu mbele, pita tu mbele, pita tu mbele.
Just ascend the platform, just pass to the front.
Ni saa ya Mungu kuachilia urejesho upya ndani yako.
Just ascend the platform. It is time God to restore.
Jesus, Jesus, Jesus. Spirit, Spirit, Spirit. Let your living waters flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you, my Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Amen. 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 Nyanyua tu mikono yako juu.
Just raise your hands in the air.
Kiasi tu cha kwamba uko kule nyuma, lakini macho yako bado yako mlangoni, macho yako bado yanapita.
The place that you are behind, but your eyes are still looking and searching.
Haleluya.
Hallelujah.
Ina maana unapaswa kuwa huku mbele, unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu.
You're supposed to be in front with the help of the Holy Spirit.
Maji yanapotibuliwa ndo saa ya kutumbukia.
When the water is sprinkled, the time for you to get in the water.
Kwa nguvu zako mwenyewe hautakaa kamwe uweze kuingia patakatifu patakatifu.
With your own power, you can never be able to enter in the holy sanctuary.
Ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu peke yake.
It's only by the help of the Holy Spirit.
Ili mradi bado tunaomba, tunaimba, lakini bado unakodoa macho, unaangalia kushoto, kulia, unaangalia kinachoendelea.
As long as we keep on praying, we sing, but you are still looking at the left and the right side. You are still looking what is going on.
Ina maana bado hujafika mahali unapotakiwa kufika.
Still you haven't reached the place you're supposed to reach.
Ninatoa tena nafasi nyingine.
I am giving another opportunity.
Kama unajua kabisa una uwezo wa kuingia kwenye maombi ya Januari siku 40 na ukatoka Mungu hajasema chochote, pita mbele.
If you surely know that the prayer of January for 40 days and getting out, the God has spoke to you, just pass to the front.
Let your living waters flow over my soul.
Mpaka kule mwisho kabisa,
Just raise your hands to the back there.
mpaka kule mwisho, nyanyua mikono yako yote miwili, hautakufa.
To the back there, just raise your two hands. You shall not die.
Hebu nyanyua tu mikono yako juu,
Just raise your hands so high.
nena tu kwa lugha,
Just speak in tongues.
na sauti yako iwe kubwa kuliko ya jirani yako.
May your voice be louder than your neighbor.
Hebu jiachilie kabisa, jiachilie kwenye uwepo wa Bwana.
Just surrender to the Lord. Just surrender to the presence of God.
Hebu nena kwa lugha, sauti yako iwe kubwa kuliko ya jirani yako.
Just speak in language. Your voice to be heard more than your neighbor.
Kumbuka Roho Mtakatifu inaambukiza.
Remember, the Holy Spirit is contagious.
Utakapofanya hivyo, na yule asiye na nguvu atapokea nguvu.
The one who has no power will receive power.